Leo tunaenda kuzungumzia jinsi ya kuweza kucontrol hisia zako na kuepukana na maumivu. So right now naenda kujiandaa, then we go, tuta make a video. Tuangalie vitu ambavyo tunaweza kuvicontrol, limit ya control zetu. Kitu ni kwamba huwezi kumcontrol mtu mwingine, unaweza kujicontrol wewe mwenyewe. Kitu ambacho unaweza kujicontrol ni emotions zako, lakini huwezi kucontrol emotions za mwingine. Kuna watu huwa wapo kwenye mahusiano, they are trying to control the partner. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani, na mara nyingi watu wa namna hiyo they end up wameumia, kwa sababu huwezi kucontrol maisha ya mtu mwingine mpaka yeye pia awe tayari. Na akiwa tayari labda kubadilika kufanya kitu kingine, haijamaanisha kwamba wewe ndio umemcontrol. Kajicontrol yeye mwenyewe, amereason vile au kitu ulichomwambia, akakaa akatumia logic yake, akakireason, akaona wow, this is fine, ngoja nifanye hivi. Kwa ni yeye mwenyewe amejicontrol. Kwa usijaribu kumcontrol mtu mwingine, ni wewe mwenyewe control emotions zako. Na kitu kingine pia ambacho tunaweza tukakicontrol ni addiction. Unajua kuna watu wanakuwa addicted to many things, different things. Kila mtu anakuwa addicted na kitu kingine. Mwingine anaweza kaa na addicted na movies, mwingine akaa addicted na mpira, mwingine akaa addicted na muziki. Kitu chochote mtu anaweza kaa addicted nacho. Lakini sasa anaweza kukicontrol, unaweza kukicontrol. Unaweza kusema okay, sitaki saizi kuwa addicted na mpira maybe, au sitaki kuwa addicted na kitu chochote ambacho kwa addicted nacho. Unaona, unaweza ukaacha kwa sababu addiction ni kitu ambacho umeamua, umetengeneza mazoea, umekizoea, umekizoea. At the end of the time imekuwa tabia, imekuwa addiction. Kwa hiyo unazoea tena kuacha, unazoea kukiepuka, it's possible. Na uwezi lakini kumfanya mtu aache addiction yake alionayo, yeye mwenyewe ndo anaweza. Kwa hiyo tusijaribu jamani kucontrol maisha ya mtu, tusijaribu kucontrol partners wetu, au usijaribu kumcontrol mtu wako, lakini unaweza kumwambia what's right, alafu kama yeye ana akili pia akakireason akakiona ni sawa, basi akaanza kujicontrol yeye mwenyewe. Kwa hiyo tusiwe tunaumia. Kwa unajua mtu huwa anaumia sana, watu tunaumia sana unapojaribu kumwambia mtu afanye hivi alafu yeye hataki, anafanya tofauti, tunakuwa tunaumia. Kwa hiyo tuache, tuelewe kwamba huwezi kumcontrol mtu. Kwa hiyo asikuumize kichwa, asikuumize kabisa. Yaani kama huwezani naye, achana naye, fanya vitu vingine, lakini usijaribu kumcontrol mtu yoyote kwa sababu huwezi na utakuwa unaumia. Kwa hiyo ukijaribu kufanya hivi, basi utapunguza au utatoa maumivu ya unayoyapata ya bila sababu za msingi. Na hatuwezi kucontrol hali ya hewa, huwezi kucontrol vifo vya watu. Yaani kuna vitu ambavyo hatuwezi kucontrol. Kwa hiyo tufike point ambapo tujue vitu ambavyo tunaweza tukacontrol na vitu ambavyo hatuwezi kucontrol. Kwa hiyo huwezi kucontrol kitu kisikusumbue. Watu wengi naona kwamba they are struggling kucontrol vitu ambavyo hawawezi kucontrol. Kwa hiyo tuache hiyo tabia hata kwenye mahusiano yetu, tusijiumize kichwa, tusiwe na maumivu yasiyokuwa na msingi kwa kujaribu kucontrol vitu ambavyo hatuwezi kuvicontrol. Kwa kitu ambacho hawezi kucontrol basi kisikusumbue. Na sisi binadamu tulio wengi tunaendeshwa na hisia. Yaani tunapenda kupeleka vitu vyetu kwa hisia zetu zinatupeleka tufanye nini. Tunajisahau, tunakuwa hatutumii akili au logic, tunaangalia tu hisia yetu. Hasa hasa kwenye swala la mapenzi, kwenye mahusiano watu ndo tunaenda sana na hisia. Hisia sio kitu kibaya, lakini ni vizuri Tukiweza kuzicontrol hisia zetu, tuepukane na maumivu, kwa sababu tukiwa tunaendelea kuzi entertain hisia zituendeshe, basi zitatupa maumivu makali sana, kama tunayoona watu wengi wanaumia kwa sababu ya kutoweza kucontrol hisia zao. Na watu wengi au kila mtu, binadamu wote tunapenda kuwa na furaha, tunapenda kufanya vitu ambavyo vitatufanya tujisikie amani mioyoni mwetu. Hiyo pia ni hisia ambayo inatufanya sasa, unajua, you just feel like, yani nataka kukua na najisikia vizuri. Kwa hiyo ni hisia pia. Lakini sasa tunaenda kuangalia kwamba hisia inaweza kukupelekea kufanya vitu tofauti ambavyo sio wewe, ila tu hisia ndio imekupeleka. Mtu anaweza akajikuta anamwambia mtu anampenda, au anawaambia watu jamani, nampenda yule mtu. Unaelewa, sio tu mpaka kwenye mahusiano, hata tu mtu yoyote, mtu msichana umempenda mdada, muona labda amekukaribisha vizuri, amekuchekea au kufanya kitu ambacho wewe unapenda. Kwa hiyo hisia zinakupeleka kuona kwamba jamani, nampenda huyu mtu. Lakini tukienda kuangalia tena, ikitokea kwamba yule mtu amekufanyia kitu kibaya au first impression yake ilikuwa sio nzuri kwako, hajakupokea vizuri, labda mtu yoyote tu humfahamu au kitu chochote kimetokea ambacho hakijakupendeza wewe, hisia zinakupelekea kwamba unakuta simpendi huyo mtu, sijui amefanya hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta sisi sasa tunaendeshwa sana na hisia. Kwa kuwa sisi ni viumbe vya hisia, tunapoambiwa kwamba unapendwa au unaambiwa vile vitu vizuri ambavyo unapenda kuvisikia, basi unajikuta unaamini kirahisi kwa sababu ni hisia. Unajua, unapata hisia za furaha, kwa hiyo unapenda kuambiwa vile vitu ambavyo unapenda kuvisikia. Lakini tujue kwamba tuwe, yani unajua, afu hisia inazimaga sana logic. Unakuta yani hisia inakupeleka kuamini au kufanya nini, yani hisia tukishinda kuzicontrol. Kwa hiyo inabidi tuwe tuna reason vitu, unaelewa? Kama mtu anakuambia anakupenda, fine, kweli unajisikia vizuri, unafurahi, lakini unakuwa una reason kwamba vitendo ndo vinaongea zaidi kuliko maneno. Kwa hiyo tuwe tunaangalia actions za mtu, vitendo vyake anafanya nini, kweli yale anayoyaongea ni sahihi. Ni vizuri of course akiwa anaongea kwa sababu it's a good thing, lakini awe anaongea au uwe unaongea ukiwa na action. Unasema unampenda mtu, onyesha vitu vya upendo. So unasema tu, alafu action zako ziwe za mwendelezo. So unafanya tu kitu leo then umeacha. Hapana, unakuwa unaendeleza na mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo pia hata kama sisi tuwe tunaelewa kitu kimoja kwamba mtu anapokuumiza unasikia unaumia, au alikuwa anakuambia vitu ambavyo unaona kwamba mbona sio vya kweli. Kinachotakiwa sasa wewe usijipe time au usijipe, yani usijipe ile chance ya kuumia. Of course maumivu ni hisia pia. Kwa hiyo potezea, elewa kwamba okay, huyu alikuwa na hisia fulani, labda nilifanya kitu kizuri au kuna hisia zake mwenyewe alikuwa nazo, akaongea yale maneno kama hana vitendo. Kwa hiyo usijiumize kwa sababu ya hisia ya mtu fulani. Na imani hii imekuwa helpful, itakuwa imewasaidia. Kuanzia sasa tutakuwa tunajua vitu gani ambavyo tunaweza kucontrol katika maisha yetu, katika mahusiano yetu. Tunaelewa ni vitu gani tunaweza kucontrol. Kwa hiyo tutapunguza maumivu ya kujitakia, tukawa tuna amani na furaha. Hivyo usisahau kusubscribe kwa ajili ya more videos na kubonyeza kengele hapo chini ambayo itakufanya kuwa notified video yangu mpya itakapokuwa uploaded. Na ni vizuri sana watu to comment. Weka tu kwamba unataka labda hey Queen Gift, ungeongelea kitu fulani next week au ungeongelea hichi, ingependeza. Hata kama una kitu pia cha kuongezea kuhusu hii mada tuliyoiongelea hapa, utakuwa umefanya kitu cha muhimu sana. Kama tulivyosema, tunakuwa na video mbili kwa wiki, Jumanne na Jumamosi. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja. Yeah, spreading love. Bye.